Na chama nao watusaidie hili. Tukipata chama, tukipata na huku, tutatengeneza cheni ya pamoja. Nataka kushauri hilo. Kuna wazee wako kule wametulia, wanajua hata tunapopiga si kelele, wanasema wangetushirikisha sisi tungewaambia. Kwa hiyo mimi nataka niongeze tu kwamba tuwashirikishe na wazawa wa eneo husika, tutapata ufumbuzi mzuri zaidi.
Tumeongelea habari za mipaka. Mipaka inaleta migogoro, iko mipaka ya ndani na iko mipaka inayotuzunguka. Nimemwagiza mkurugenzi awasiliane na wadau mbalimbali tuone hasa mipaka ya nje, lakini hata mipaka ya ndani inaleta migogoro. Kuna watu wanahudumiwa eneo lingine lakini wanahesabika eneo lingine. Kwa hiyo hata huduma inapoenda unakuta eneo lisilokuwa na watu linapata huduma, wakati eneo lina watu halipati huduma. Kwa hiyo hii migogoro tuiangalie vizuri, na hasa wakati tunapoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ushirikishaji wa miradi, hili jambo tumeliongelea sana na nilishakuagiza mkurugenzi, hata pale mnapotambulisha mradi na namna mradi utakavyoendeshwa, huwa mnawaita watendaji na user departments kama walimu, madaktari. Ni vizuri na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata akawepo kwa ajili ya kusikiliza utaratibu na kuusimamia ili miradi yetu ikamilike vizuri.
Mheshimiwa Mstahiki, zimezungumzwa swala la mipaka na mimi niunge mkono. Kuna mheshimiwa mmoja amezungumza, amesema ili tupate solution ya mipaka yetu tushirikishe wazee pamoja na chama, na mimi naungana naye kabisa, kwa sababu kuna wazee ambao wanaweza wakafika mahala wakatuonyesha mpaka wetu ndio ulikuwa huu. Lakini tatizo hili mstahiki lipo ndani na nje. Sasa hivi tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, mitaa mingine imeingiliana, watu watashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo na mimi niombe hili lichukuliwe kwa uzito wake ili tuone tunafanyaje. Lakini pia kuna mjumbe mmoja amesema na Mheshimiwa DC ashirikishwe, na mimi naunga mkono na tukija kwenye kamati yetu ya siasa tutamwomba Mheshimiwa DC tulishirikiane naye katika kutuelekeza kwenye